Hello, hi everybody. This is Rashman. I come today with another video, with another lesson, German lesson. So today we are discussing about dative in personal pronouns. So as you know that last lesson we discussed about the article, but today we are discussing about the personal pronoun. Vipi personal pronoun unaweza kuzijua katika dative? Leo ndo hii utaweza kujua simple like this kwamba personal pronoun is so simple in dative. So today be careful, watch your video from the beginning to the end in order to get the benefit of this lesson. Angalia video yako mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata faida ya somo hili. Subscribe your channel Rashman ili uweze kupata new lesson video. Leo tuna discuss dative. Tunazo personal pronoun zetu ambazo tumeziandika hapa. Je, jinsi gani tunaweza kuzifanya kwenye dative? Then later on we'll have a sentences that you see these sentences will show you how we can make a personal pronoun in dative case. So today be careful listening here and just get a time to listen and watching Rashman. Mimi ni Rashman, mwalimu wako wa Kijerumani ambaye nakuweza kufundisha sasa hivi hapa hizi lesson yetu ya dative. Okay, tunazo personal pronoun zetu kama kawaida, tunasema ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie. Ich inafahamu kwamba ni I, du ni you, er, sie, es, he, she, it, wir ni we, and ihr manake you plural, and sie manake they plural. Sasa hapa jinsi gani tunaweza kubadilisha dative yetu katika personal pronoun ambazo hizi ich inakuwa mir. Ich inakuwa mir. Kwa hiyo unapotumia dative case kwenye personal pronoun unatakiwa useme mir instead of ich. Unasema mir. Kwa hiyo ich inakuwa mir, und du inakuwa dir, and er inakuwa ihm, na sie inakuwa ihr, na es inakuwa ihm. Hala vile vile tuna wir, manake we inakuwa uns, inakuwa ndo us. Ihr inakuwa euch na sie inakuwa ihnen. Hizi ndivyo ambavyo zinavyobadilika personal pronoun in dative case. Sasa jinsi gani unaweza kuzitumia dative case? How can you use the dative case in personal pronoun? It depends. If you are using the verbs goes with the dative, utaweza kutumia personal pronoun direct, au ukiwa unatumia vitu vingine na vile vile utaweza kutumia personal pronoun. Sasa tuangalie sentensi zetu jinsi gani ambazo tulivyozifanya sentensi zetu. There is some verbs goes direct with the dative. For example, gib, geben, sage, sagen, helfen, na hapa tuna verb vile vile helfen. So the verb geben, sagen, helfen, hizi zote zinakwenda na dative case, goes with the dative case. So if those goes with the dative case, okay, so dann jetzt gerade soll ich jetzt einfach diese Sätze lesen. Naweza kuzisoma sentensi zangu kama ambavyo zilivyo. Ya kwanza, the first one is say er gibt mir den Brief. Er gibt mir den Brief. Tumekuja kwamba mir is a dative. Kwa nini imekuwa mir? Kwa sababu gib, the verb goes direct with the dative. Kwa hiyo dative ikiwa he give me the letter, he give me the letter. Kwa hiyo er gibt mir, not ich. Er gibt mir den Brief. Warum den Brief? Kwa sababu Brief ina article ya der, so accusative case inakuwa ni den. Kwa hiyo hapa tumesema den Brief. Kwa hiyo er gibt mir den Brief. He give me the letter. He give me the letter. Er gibt mir den Brief. Okay, the second sentence ambayo inakwenda ich sage ihr. Ich sage ihr. I'm telling her. Ich sage ihr. I'm telling her. Kwa hiyo nikitaka kusema I'm telling her, nasema ihr kwa sababu sie inakuwa ni ihr. Kwa hiyo hapa ich sage ihr, it means I'm telling her. Namaanisha kwamba namwambia huyu. Ni sentence yetu ya nne inasema wir helfen ihm. Wir helfen ihm. We are helping him. We are helping him. So wir helfen ihm. Ihm is a dative. So helfen goes direct with the dative. So this is dative. So here personal pronoun inayohitajika hapa lazima iwe dative. Kwa hiyo we are saying wir helfen ihm, tunamsaidia huyu. Wir helfen ihm, tunamsaidia huyu. And also tunaweza kusema sie kann ihnen helfen. There is a can, the verb can. Can is not a dative, sio dative. Lakini tumetumia helfen, that's why hapa tukapata dative. Kwa hiyo tunasema sie kann ihnen helfen. She can help them. She can help them. So sie kann ihnen helfen. Sie kann ihnen helfen. Sie is a third person singular in, like ihnen ni third person plural. Kwa hiyo sie kann, this we conjugate with this, ihnen helfen. Sie kann ihnen helfen. She can help them. This is dative in personal pronoun. Hopefully you understood what the lesson personal pronoun in dative is. Very simple. Ni lesson ambayo niko simple kabisa, haina mashaka kabisa kwamba unaweza kusema personal pronoun in dative kwa kuweza kutumia sentence zako kama ulivyoziona, na vile vile personal pronoun jinsi gani zinavyobadilika kwenye dative. The last lesson au the last lesson ilikuwa kwamba article in dative, lakini leo personal pronoun in dative. It coming preposition mit dem Dativ soon as possible. Keep watching with the Rashman for the next lesson. Preposition goes with the dative. Asante sana. I wish you a nice day. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Ich bin immer dabei mit dir. Du musst Deutsch sprechen. Lazima uzungumze Kijerumani. Du musst Deutsch sprechen. You must speak German. Warum nicht? Ich kann Deutsch reden. Ich kann Deutsch sprechen. Naweza kuzungumza Kijerumani. I can speak German. Warum du kannst nicht Deutsch sprechen? Kwa nini wewe huzungumzi Kijerumani? Du musst Deutsch sprechen. Lazima uzungumze Kijerumani. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Bye bye.